Nguo, akatoka akaenda akamwambia Shem na Yafet, baba kule kwenye hema lake hana nguo. Wakatoka Shem na Yafeti wakajifunika nguo, wakarudi kinyume nyume, wakaenda wakamfunika baba yao wasione utupu wa baba yao. Biblia inasema baada ya Nuhu kutoka kwenye ulevi wake, baada ya kulevuka kutoka kwenye ulevi wake, akajua ya kwamba Ham alimuona akiwa hana nguo, akaanza kuachilia laana. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia huyu mtu anaitwa Nuhu. Nuhu amelewa pombe, amelewa pombe. Biblia inatufundisha kitu, inasema usilewe. Huku kwa Efeso anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Lakini baba hapa mmoja anaitwa Nuhu, anaitwa baba wa kiroho, ana watoto wake watatu, Ham, Shem na Yafeti. Baada ya kuwa amelewa pombe, tatizo hasa aliko kwa Ham, tatizo aliko kwa Shem, tatizo aliko kwa Yafeti. Tatizo liko kwa mzee Nuhu mwenyewe. Mzee Nuhu amekunywa pombe, amekaa uchi. Mtoto wake kwa bahati mbaya akamwona baba yake. Lakini anapotoka kwenye ulevi, baba anaachilia laana, anasema alaaniwe Ham, alaaniwe Ham, alafu abarikiwe Shem na Yafeti. Na kweli kutoka siku ile alipoachilia ile laana, Ham akawa amelaaniwa, Shem akawa amebarikiwa, Yafeti akawa amebarikiwa. Baraka ya Shem ilipokuja ndipo uzao unakwenda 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 mpaka Yesu Kristo anakuja kutokea kwa Shem. Sasa angalia huyu baba wa kiroho ambapo alifanya baada ya kuwa amelewa pombe, amefanya vibaya, akamlaani mwanaye. Na alipoachilia laana, Mungu akaidhinisha ile laana. Tunajifunza kipengele cha kusema baba wa kiroho anaweza akambariki mwanaye au anaweza akamlaani mwanaye. Mtoto anaweza akafanya jambo akalaaniwa na baba yake. Mtoto anaweza akafanya jambo akabarikiwa na baba yake. Sasa angalia, tunapokaa tunajifunza hii habari, tunaona huyu mtu baba yake wa kiroho ni nani? Kwa sababu sasa kwenye kizazi chetu, kwenye dhama zetu, tumejikuta tu watu wanajichagulia mababa wa kiroho, wanajichagulia mamama wa kiroho. Anasema tu fulani atakuwa baba yangu wa kiroho, fulani atakuwa mama yangu wa kiroho. Kumbe yule baba mahusiano yake na Mungu hayako sawa sawa. Huyu mtu amemchagua baba wa kiroho ambaye hawezi kumuunganisha sawasawa na Mungu. Akipata baba ambaye hawezi kumuunganisha sawasawa na Mungu, maana yake huyu baba atamletea laana. Kwa sababu zamu hii pale nyuma Nuhu alifanya vizuri akapata kibali kwa Bwana. Zamu hii hapa mbele Nuhu amegeuka kuwa mlevi. Lakini kuwa mlevi haitoi tafsiri ya kwamba akiachilia laana haiwezi kumkuta mwanaye. Amekunywa pombe, amelewa, anapolevuka kutoka kwenye ulevu wake, anatamka laana inampata Hamu. Na anatamka baraka kwa Yafeti pamoja na Shem, ile baraka inawapata Shem na Yafeti. Bwana Yesu. Kwa hiyo angalia, tunapoanza kutafuta akina baba wa kiroho, tunaanza kutafuta watu sahihi. Nilifundisha Jumatano sifa za baba wa kiroho. Tunaanza kutafuta mtu asiye wa kujadiliana. Tunaanza kutafuta mtu ambaye hawezi kucompromise standards za kimungu, mtu ambaye anaweza akalisimamia neno la Mungu mpaka mwisho. Kwa sababu kwenye dhama tulizo nazo watu wana wakina baba wa kiroho ambao hawamchi Mungu. Baba wa kiroho ni mlevi, baba wa kiroho ni mzinzi, baba wa kiroho ana wake wawili, baba wa kiroho ana waume wawili, baba wa kiroho ni kahaba, baba wa kiroho ni msengenyaji. Kwa hiyo anaposimama wa kiroho, unaweza ukafanya vibaya kama vile ambavyo yamkini Ham alifanya. Kama Ham alikosea kwa kuona uchi wa baba yake, lakini baba alipaswa kurudi nyuma aseme ya kwamba hili ni tatizo langu. Mimi ndo nililewa jana, mwisho wa siku nikakaa bila nguo, huyu mtoto kwa bahati mbaya akaniona. Lakini kwa sababu baba ameshageuka kuwa mlevi sasa, baba badala ya kuona kosa alilolifanya, anaona kosa alilolifanya mwanaye. Na alipoona kosa akatamka laana, laana ikawa kwa Ham. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anamwambia mwanaye, anasema hivi, Mstari ile sura ya 9 Mwanzo, tulikuwa Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24, anasema Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo ambaye anaitwa Hamu alivyomtendea, akasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa hiyo baba akaachilia laana, akasema kuanzia leo atakuwa mtumwa huyu mtu. Na kweli kutoka siku ile Hamu akapata jina la Kanaani, kutoka Kanaani akawa mtumwa kwa ndugu zake. Lakini chanzo hasa sio Hamu, chanzo ni baba amekunywa pombe akalewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Pana zamu hizi ambazo leo kwenye watu, yani anachagua tu, yani leo, yani mtu anachagua baba yake wa kiroho kwa sababu ni rafiki yake. Sasa huyu jamaa ni rafiki yangu, huyu jamaa hata nikikosea hawezi kuniambia hapo umekosea. Yaani leo watu wengi akikwambia baba yangu wa kiroho ni fulani, ukiwafuatilia wanachaguana, wana tabia zinafanana. Huyu ni sharobaro na huyu naye ni sharobaro. Huyu ni muuni na huyu naye ni muuni. Yaani anatafuta mtu ambaye atampendelea katika madhaifu yake. Hatafuti mtu ambaye atamsaidia. Hatafuti mtu ambaye atamwambia hilo sio, hilo unalofanya sio sawa. Huko unakoelekea sio sawa. Hayo unayoyafanya sio ya kimungu. Kimsingi sehemu kubwa ya watu leo hawana akina baba wa kiroho, wana marafiki wa kiroho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana unaweza ukakutana na mtoto wa kiroho anasema sisi baba yetu ni mshikaji wetu tu. Mshikaji, si unajua lugha ya washikaji, wakiongea hivyo washikaji, marafiki, friends. Mtu ambaye tunaweza tukainteract kwa vyovyote, tukaongea vyovyote, tukacheka, tukachekeshana, tukafanya nini. Sehemu kubwa ya watu leo hawana muunganiko. Nimetoka huko kusema baba anakuunganisha na mbingu. Leo watu hawana muunganiko na mbingu, na utajua ya kwamba huyu mtu hana muunganiko na mbingu, anaweza akashambuliwa kirahisi kabisa, kirahisi kabisa. Kwa nini? Hana kinga. Kama huna muunganiko na mbingu, maana yake huna kinga. Hauna spiritual connection. Kwa sababu hauna spiritual connection, maana yake hauna spiritual protection. Ukikosa spiritual connection, maana yake unakosa spiritual protection. Hauna ulinzi wa kimungu. Shetani anaweza akakuataki dakika yoyote. Unaweza ukashambuliwa na magonjwa sekunde yoyote. Unaweza ukashambuliwa na ajali dakika yoyote. Kwa nini? Hauna muunganiko wa kiroho. Kwa hiyo hauna ulinzi wa kimungu. Lakini una watu, nilifundisha juzi nikasema watu leo wanahisi ya kwamba akimuita mtu baba, baba, baba tayari amekuwa baba yake wa kiroho. Kuna ile tu unaweza ni heshima tu za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo tumezaliwa mtaani, tumelelewa mtaani. Kuna watu ambao wametutangulia kiumri. Kuna watu waliotuzidi miaka. Unaweza ukawa unatoka hapo nyumbani ukamuona mzee mtu mzima ukamuita baba, ukamwambia baba shikamoo. Haitoi tafsiri kama yule ni baba yako yule. Jina la Bwana libarikiwe. Unamuita baba kwa kuheshimu umri alionao.